Naam, ni matumaini yangu kuwa siku yako imekuendea vyema kabisa na mimi ni tayari kukupasha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika Jamii Leo na katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza ambapo Tanzania kukopa trilioni 2.1 kutekeleza bajeti ya 2016 na 17. Ni habari ya kwanza hiyo. Serikali ya Tanzania inafanya mazungumzo na taasisi za kifedha ili ikopeshwe shilingi trilioni 2.1 kutekeleza bajeti ya mwaka 2016 na 17. Waziri wa Fedha amesema hali hiyo inatokana na masharti magumu yanayowekwa na taasisi za kifedha pamoja na nchi wahisani ambazo zimekuwa zikikopesha serikali. Ni habari yetu ya kwanza ambapo katika takwimu asilimia 60 wameilaumu serikali kukataa misaada na sasa inalazimika kukopa pesa nyingi, na huku asilimia 40 wamehoji kuhusiana na habari hiyo. Katika upande wa wadau, Chige anasema pale tuliposema hii nchi bado sana, kwa hiyo mikopo na misaada haikwepeki. Tulikejeliwa na kuelezwa ni jinsi gani serikali ya sasa ilivyo na uwezo wa kujiendesha yenyewe. Don Santana anasema hongera sana rais, bila kukopa nchi haiwezekani kuendelea, hata Marekani wana madeni. Naam, katika hoja ya kwanza siku hii ya leo yasema Rais Magufuli ingilia kati vita dhidi ya dawa za kulevya. Watumiaji wakuu wa dawa za kulevya za aina zote hapa nchini ni Watanzania. Leo kelele zimeongezeka kwa sababu wasanii kuonekana unga umewasonga. Utafiti wangu mdogo unaonyesha kwamba hivi sasa unga unauzwa kwa wingi kuliko kipindi kingine chochote hapa nchini, tena hadharani. Rais Magufuli anzisha ambush mwenyekiti wa mtaa ambaye mtaani kwake kutakutwa mateja waathirika wa unga au vijiwe vya unga, yeye na wajumbe wake wakamatwe na wafunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi. Wafukuze kazi askari wote wanaohongwa ili kuendelea kuacha wauzaji waendelee kuuza unga. Inaonyesha watumiaji, yani mateja wanaofahamu vizuri tu suppliers wadogo na wakubwa. Nilicheki mjadala wa jana ITV, malumbano ya hoja. Shida ni vyombo vya usalama na serikali inapewa majina na hawa watumiaji, lakini haitoi marejesho au hatuoni hatua zikichukuliwa. Shida au kikwazo ni nini? Ni hoja hiyo ambapo maoni zaidi ya 7650, asilimia 75 wamedai serikalini inaogopa mtandao wa wauza madawa ya kulevya. Asilimia 25 wameshauri zitumike adhabu kali kwa wauzaji na wanunuaji. Naam, na katika maoni ya wadau Mengelen anasema vita ya madawa ya kulevya kiukweli haipo kwenye nchi hii. Wafanya biashara wakubwa wa hii bidhaa serikali inawajua, lakini sijui kwa nini wanafiata. Kivuba naye anasema mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wanatenda kosa, iwe hivyo kisheria pia kwa unga, muuzaji na mnunuaji wote wanatenda kosa, tuanzie hapo. Na katika hoja yetu ya mwisho inasema wiki mbili zinanitosha kujifunza gari. Hapa anasema habari zenu ndugu zangu, ninataka kujifunza kuendesha gari. Haya magari madogo ya familia. Je, wiki mbili zinanitosha kujua kuendesha manual au automatic? Ni hoja yake hiyo. Na wachangiaji 4200, asilimia 50 wamesema inawezekana na kutoa sababu, na huku asilimia 50 nao wamemshauri atumie muda kujifunza pia na sheria za barabarani. Tukaangalia sasa wachangiaji wamemshauri vipi. Kikwajuni wana anasema zinakutosha sana, ukiwa na kichwa kizuri cha kuelewa hata wiki inatosha. Iliyobakia utaendeleza mwenyewe kwa kuendesha. Muhimu, ukishajifundisha usiache kuendesha. Ukikaa muda mrefu utaingia woga na hutaendesha tena. Fuga naye kamshauri hazitoshi kwa usalama wako na watumia barabara wengine, na ushauri chukua muda kujifunza gari kuanzia alama, kuendesha usalama barabarani na ufundi mdogo kama kubadili tairi. Kila la kheri. Naam, na mimi ndivyo ambavyo naishilia hivyo leo katika Jamii Leo. Jina langu ni Hasna Ali na mimi nakutakia kila la kheri kwa wewe mtazamaji ambaye uliochukua muda wako ambapo kutizama Jamii Leo. Basi ni kusihi tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube.